Naitwa Dennis Masami, ni mkuu wa kitengo cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Taarifa au ujumbe ambao nataka kutoa kwa wananchi na nishare kupitia vyombo vya habari ni kwamba wizara yetu ina kazi kubwa ya kupanga, kupima na kumilikisha. Lakini pia jukumu jingine ni kukusanya maduhuli yanayotokana na shughuli katika sekta ya ardhi. Kwa wizara ina wajibu wa kukusanya kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Na hii kodi ya pango la ardhi inatokana na dhana kwamba ardhi yote ni mali ya umma, iko chini ya Mheshimiwa Rais kama mdhamini kwa niaba ya wananchi wote. Kwa hiyo kila mtu aliye na kipande cha ardhi kimsingi ni mpangaji wa ardhi ya umma, na hivyo anawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Tunaendesha kampeni maalum ya kuhamasisha wananchi wote kulipa kodi ya pango la ardhi. Na moja ya kazi tunayoifanya ni kutoa elimu kwa wananchi namna ya kulipa kodi ya pango la ardhi na kuambia ambavyo wizara imejipanga na imeendelea kuboresha miundombinu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kwa hivi karibuni ulipaji wa kodi ya pango la ardhi umerahisika sana. Zoezi la ulipaji wa kodi ya pango ni rafiki kuliko ilivyokuwa zamani. Zamani mwananchi alilazimika kufika kwenye ofisi zetu apate assessment kwa maana ya makadirio, aende benki kulipa, arudi tena ofisini kwetu kuchukua stakabadhi ya malipo. Lakini sasa hivi anaweza kufanya makadirio mwenyewe nyumbani kwa kupitia simu yake ya kiganjani, anaweza kulipa kupitia mitandao ya kijamii, mitandao ya simu kwa mfano Tigo, M-Pesa, Tigo Pesa, na baada ya hapo anapata risiti ya kielektroniki na taarifa zinaushwa katika kumbukumbu zetu. Kwa hiyo sisi rai yetu kwa wananchi ni kwamba sasa waanze kutumia mbinu ya kielektroniki ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kodi hii ni rafiki. Lakini pia muhimu kuliko yote pia ni kutoa elimu ya kuonyesha tofauti iliyopo kati ya kodi ya pango na kodi ya majengo. Kwa muda mrefu sasa wananchi bado wamekuwa wakichanganya kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni kodi inayokusanywa na mamlaka ya mapato na kwa sasa inakusanywa kupitia RUKU kwenye umeme. Lakini kodi ya pango la ardhi hii inakusanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na hii inakusanywa kupitia mifumo yetu ya kielektroniki. Hivyo ni rai yetu kwa wananchi, kila mwananchi anayedaiwa kodi ya pango la ardhi alipe. Vile vile ningependa kutoa namna ambavyo mifumo yetu imerahisika. Kwa mfano, ukibonyeza *152*00# na ukafata maelekezo, unaweza kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi. Au ukienda kwenye tovuti yetu ya wizara www.lands.go.tz ukaenda katika box iliyoandikwa kadiria kodi ya kiwanja, unaweza kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi. Kwa kufanya hivyo unaweza kupata makadirio yako ya kulipa kodi ya pango la ardhi na ukalipa na ukapata risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo hulazimiki kuja katika ofisi zetu. Lakini kingine ni kwamba wizara pamoja na mikakati hiyo, tunao mkakati mkubwa wa kwenda nyumba kwa nyumba. Tunafika nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kinachodaiwa tunakipelekea hati ya madai. Hatua hii pia inaleta tija. Kwa hapa Dodoma ulipaji wa kodi ya pango la ardhi uliongezeka. Kwa mfano, katika kipindi tulicho cha mwezi wa 12, wiki mbili za kwanza, wastani wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi walikuwa wamiliki 200, lakini baada ya kuanza zoezi la kupeleka hati za madai, wastani wa walipa kodi kwa wiki walienda mpaka 800 kwa wiki, na mapato yalitoka toka shilingi milioni 40 kwa wiki kwenye jiji tu la Dodoma, kodi ya pango la ardhi mpaka milioni 102 kwa wiki. Kwa hiyo unaona kabisa ongezeko kubwa la makusanyo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mikakati tunayoifanya. Lakini kingine ambacho tunakifanya kama wizara na tungependa wananchi wajue, tunacho kituo chetu kinaitwa call center. Kituo cha mawasiliano kwa wananchi. Kituo hiki sasa kinatoa huduma pia ya ukadiriaji. Watumishi walio katika kituo chetu wanafanya assessment, wanawasaidia wananchi namna ya kulipa. Wanaongea na wateja, wanawapigia simu wateja, na wateja wanaomba namba za kulipia, wanawapa namba za kulipia. Lakini pia kinatusaidia pia kutunza taarifa. Kwa mfano, wapo wateja ambao wanataka kulipa kodi ya pango la ardhi na wanaomba kulipa kidogo, wanaomba kulipa partial payment, kiwango fulani kidogo cha kodi ya pango la ardhi, wanapewa. Lakini pia mfumo una rekodi. Kama mtu ameweka commitment yake ya kulipa baada ya wiki mbili, Basi kwenye mfumo tunaweka zile taarifa. Ikifika tarehe husika ambayo mteja alitakiwa kukumbushwa, basi yule mtoa huduma wetu anakumbushwa kwamba unatakiwa kumtumia mteja fulani control number ambayo ina amount fulani ya kulipa, na mteja wetu analipa. Kwa hiyo tukadhani ni vizuri sasa tutoe taarifa kwa wananchi kwamba tunacho kituo chetu, kama wana changamoto zozote za ulipaji wa kodi ya pango la ardhi wanaweza wakatumia kituo chetu wakapata taarifa, wakapata makadirio. Sio kila mmoja ana uwezo wa kutumia simu ya kiganjani kufanya makadirio. Kuna wengine wanahitaji support yetu, na sisi tuko tayari na tunaendelea kutoa huduma. Wanaoweza kutumia simu zao za viganjani au kwenda kwenye tovuti zetu na kufanya makadirio, tunawasihi waendelee kufanya. Na wanaodhani bado wanahitaji moja kwa moja huduma yetu, basi wanaweza kutumia kituo chetu kufanya makadirio. Lakini sambamba na hilo, wizara ilitoa taarifa kwa umma. Nitaomba mwenzangu pia aelezee taarifa kwa umma juu ya umiliki wa viwanja ambavyo vimepimwa na havijamilikishwa. Na tulidhani ni vizuri kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba muda uliotolewa na wizara wa kuhakikisha kila mtu aliyekuwa na kipande cha ardhi kilichopimwa anamilikishwa unaelekea kuisha. Ni vizuri tuwakumbushe wananchi wachangamkie fursa hii, kwa sababu kipande cha ardhi kilichomilikishwa ni salama. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni jambo jema kila mwananchi ajitokeze ili kulipia kipande chake cha ardhi. Kwa hiyo naomba mwenzangu angalau aseme vizuri nini ulikuwa ujumbe wa taarifa kwa umma.
Mimi naitwa Kwasa Biswalo, ni afisa ardhi mkuu kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi makao makuu Dodoma. Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, Oktoba 2021, Wizara ya Ardhi iliendesha mkakati wa kukusanya kodi, lakini pia iliendesha mkakati wa kuhakiki miliki za ardhi kwa mikoa 6: mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Baada ya zoezi hilo ambalo liliisha mwezi wa pili tarehe 4, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi alitoa taarifa kwa umma ya kuwapa wananchi wote siku 60 za kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao za ardhi, na wale ambao wamepimiwa viwanja lakini hawajamilikishwa wahakikishe wanafika kwenye ofisi za halmashauri za wilaya husika kuhakikisha kwamba wanamilikishwa hivyo viwanja na kulipia ada stahiki. Zoezi hilo litaisha tarehe 6 mwezi wa 4. Kama wizara tumekuwa tunachukua hatua za kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wananchi hawa kuhakikisha kwamba wanatekeleza taarifa ya umma ambayo katibu mkuu alikuwa ametoa. Tunawakumbusha kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya leo, lakini pia tunawakumbusha kupitia wenyeviti na watendaji wa mitaa kwenye halmashauri zote hizo ambazo nimezungumzia sita, lakini kimsingi tunazungumzia nchi nzima. Na tunawakumbusha pia kupitia matangazo mbalimbali ambayo tunayafanya kupitia hizi tunasema PA system mitaani kule. Sasa swala la uhakiki wa miliki. Swala la uhakiki wa miliki lina umuhimu sana kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanamiliki maeneo na wale ambao walikuwa wamiliki wa kwanza aidha wamefariki. Unakuta ukiingia kwenye mfumo wetu wa taarifa bado inamsoma mtu ambaye alikuwepo mwanzoni, lakini kumbe vile viwanja vilishakwenda kwenye mirathi. Unakuta kuna viwanja vingine vilikuwa vina mikopo benki, lakini ni mikopo ambayo pengine haikusajiliwa. Sasa unakuta kwenye record tuna taarifa za mmiliki, lakini kumbe kiwanja kile kina mkopo ambao haukusajiliwa. Sasa uhakiki huu wa miliki unatusaidia kujua kwamba kwa sasa hivi hicho kiwanja mmiliki sahihi ambaye anapaswa kusomeka kwenye kumbukumbu zetu ni nani. Na wakati mwingine unakuta kwamba kuna viwanja vimefutwa, na kwa sababu vilifutwa vikiwa vina rekodi za mtu aliyekuwepo awali, na pengine alikuwa amekushauza kwa mtu mwingine wa pili na watatu, na yule aliyekuwa ameuziwa hakuwahi kujitokeza kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunakuwa tunatuma ilani za kusudio la kufuta zinakwenda kwa yule mtu ambaye sisi tunaye kwenye rekodi. Sasa kuisha hizi taarifa zetu za uhakiki wa miliki zinasaidia sisi kujua kwamba ni nani ambaye kwa sasa hivi iwapo tuna jambo lolote la msingi la kushughulika na miliki hiyo tunawasiliana naye. Lakini kwenye swala La taarifa ya umma hii ya siku 60 kuhusiana na masuala ya ulipaji wa kodi na kumilikishwa ardhi, tunahakikisha kwamba kuna watu ambao tunadhani kwamba tunawadai kodi kubwa, lakini walilipa na risiti wanazo nyumbani. Sasa tunaposema kwamba waje wakisha ndani ya hizi siku 60, ni pamoja na kutuletea zile kumbukumbu zao za nyuma ambazo wamelipia kodi. Mtakumbuka kwamba kabla ya mwaka 2017 tulikuwa tunatumia vitabu tulikuwa tunaita ERV. Hivi vitabu vya ERV vilikuwa tunaandika risiti tu za kawaida hizi. Kuanzia mwaka 2017 tukaingia mfumo wa kulipia kwa GPG. Sasa kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamelipia kabla ya 2017 na hawakuwahi kujitokeza kuleta zile listi zao kwa ajili ya kuweza kurekebisha madeni yao. Sasa tukitumia kipindi hiki cha siku 60, maana yake ni kwamba mwisho wa siku tutakuwa na mtu ambaye tunamdai na akiwa na deni lililo sahihi. Nisisitize kwenye hizi siku 60 kwa sababu tangazo la katibu mkuu lilikuwa wazi zaidi kwamba kwa wale ambao hawakulipa kodi ndani ya kipindi hiki cha siku 60, zile hatua za kisheria za kuuza mali zao, za kuanza mchakato wa kubatilisha miliki zao zitaendelea. Lakini pia nitumie nafasi hii kwamba ile mikoa 6 ambako tumekwenda kufanya zoezi la uhakiki wa miliki na uhamasishaji wa kodi, hatua ya pili ya kuhakikisha kwamba vile viwanja ambavyo havikuendelezwa, wakati tunasambaza ilani na fomu za uhakiki, tulikuta wale wananchi ambao havikuendelezwa, kwa hiyo hatukuweza kuwapata kwenye viwanja husika. Ina maana sasa hatua ya kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapata ilani zao kwa njia ya rejista zinafuata. Lakini hatua hiyo ya wao kupata zile ilani kwa njia ya rejista zinakwenda sambamba na kusudio la kubatilisha miliki zao. Kwa hiyo wazingatie kwamba tangazo la katibu mkuu la siku 60 na wao pia linawahusu. Wafike kwenye halmashauri za karibu kuhakiki miliki zao, wafike kwenye halmashauri za karibu kuhakiki madeni yao na walipe. Lakini pia waende mbele zaidi kuhakikisha kwamba yale matakwa ya kisheria kuhakikisha kwamba wanatekeleza matakwa ya uendelezaji wa vile viwanja pia yanafanyika. Ufafanuzi kidogo. Kumekuwa kuna uelewa tofauti kati ya upimaji shirikishi na urasimishaji. Kuna mtu anazungumzia upimaji shirikishi akiwa anamaanisha urasimishaji. Kuna mtu anazungumzia upimaji shirikishi akiwa anamaanisha kabisa upimaji shirikishi. Sasa upimaji shirikishi umekuwa, kwa mfano ukichukua kesi ya hapa Dodoma, kuna baadhi ya maeneo yamekuwa hayana uendelezaji mkubwa. Kwa hiyo ni mwananchi wako 6 7 wamekusanywa kwa pamoja wakafanyiwa mpango wa upimaji na wakapimiwa. Urasimishaji ni maeneo yale ambayo tayari yalikuwa na maendelezo makubwa, lakini viwanja vyao vile havikupimwa. Kwa hiyo serikali kuanzia mwaka 2003 ilianza hatua za awali, lakini baadaye kuanzia mwaka 2013 nguvu ya kuhakikisha kwamba inadhibiti hayo makazi ikaongezeka, na mwisho wa siku tukaongeza makampuni binafsi kuhakikisha kwamba yanatusaidia kuhakikisha kwamba haya maeneo ambayo wananchi wamekuwa wanaishi yakiwa yanaitwa makazi ya holela sasa yanarasimishwa na kuwa makazi rasmi. Sasa hatua hizi za kuyapanga yale makazi kwa maana ya kutambua maendelezo na baadaye kupanga na kupima ni inategemea na wingi wa nyumba ambazo zipo kwenye maeneo yale, na upimaji wake na ukamilishaji. Kuna baadhi ya sehemu umechukua muda mfupi, kuna baadhi ya sehemu umechukua muda mrefu. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi wote ambao wanadhani kwamba maeneo yao yalipimwa na upimaji ukakamilika, wafike kwenye halmashauri husika kwa ajili ya kumilikishwa. Wale ambao wanadhani kwamba walifanyiwa upimaji na upimaji labda hawana taarifa rasmi kwamba umekwamia sehemu gani, wafike pia kwenye halmashauri husika kuweza kupata taarifa za usahihi kwamba upimaji wao umekwamia wapi. Lakini pia kama nyinyi waandishi wa habari kuna kitu ambacho mna uhakika nacho cha upimaji wa sehemu fulani umekwama, sio jambo baya mkitupatia taarifa ili tuweze kuwasaidia wananchi hao kupata huduma.
Langu la mwisho, Wizara inamilikisha ardhi wananchi na kuna maeneo ambayo hayakuwahi kupimwa. Mtu anamiliki labda eneo kubwa, limepimwa likakutwa na viwanja 10, lakini anapoanza mchakato wa kwenda kumiliki, wengine unakuta wanapewa viwanja 5, vingine akifuatilia hakuna majibu stahiki. Labda hilo lenyewe likoje?
Nadhani mwongozo wa wizara kuhusiana na namna ya kubakisha viwanja kwenye halmashauri ulikwenda kwenye kila halmashauri kulingana na mazingira ambayo wanafanya kazi. Kwa hiyo ninadhani kwamba kama tuna kesi ambayo mwananchi anadhani kwamba amepimiwa viwanja na hana maelezo sahihi ya viwanja gani vina shida, awasilishe halmashauri husika au awasilishe kwa makamishina wa ardhi wa mikoa, na kama hakupata majibu sawasawa basi awasilishe makao makuu. Tunaweza pia tukafanya utaratibu wa kufuatilia kujua shida ni nini, lakini bado tunaamini kwamba upimaji wote ambao umefanyika kwenye maeneo husika umezingatia taratibu, kanuni na sheria, sababu ndio miongozo ambayo inatuelekeza namna ya kutekeleza upimaji na mwisho wa siku kumilikisha. Sasa hizo changamoto ambazo zinajitokeza uwandani ni changamoto zingine ambazo zinaweza zikapatiwa ufumbuzi kule uwandani.
Bwana, mimi na swali kwa mzungumzaji wa kwanza. Umetutajia tu figa za Dodoma kwa maana kutoka 40 mpaka 100 na hebu tusaidie labda.
Bilioni 221 na hadi sasa tumeshakusanya bilioni 81.2. Kwa hiyo tunavyo vipindi ambavyo ni vya ulipaji mzuri. Tunategemea kuanzia mwezi huu wa pili na wa tatu na wa tano tufikie malengo. Na ndio maana tunakutana na waandishi wa habari kutoa elimu na kuwakumbusha wananchi walipie kodi yao ya pango la ardhi. Lakini pia ningependa kamishna msaidizi mkoa wa Morogoro naye aongee na waandishi, awape best practice ya namna wanavyofanya kazi ya uhamasishaji wa kodi ya pango la ardhi.
Kwa majina naitwa Frank Mizikuntwe, kaimu kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro ni mojawapo ya mikoa ambayo ilibahatika katika kwenye mradi huu wa uhamasishaji kwa njia ya kutumia wanachuo graduates, watu ambao wamemaliza chuo kikuu, vyuo vya kati, tunawatumia kwa ajili ya kusambaza nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo projection yetu sisi ilikuwa ni kusambaza demand kwenye viwanja 10,000, lakini kwa kadri ya uwezo tuliweza kusambaza demand notice 15,000. Best practice ni nini? Kinachotokea ni kwamba zile demand moja zinatusaidia kutambua mapungufu yaliyopo kwenye kumbukumbu zetu, kwa sababu tumetembea nyumba kwa nyumba, kiwanja kwa kiwanja. Kwa tunapofika pale, kama mwananchi hayupo, maana yake tunabandika kwenye nyumba yake. Kwa hiyo anapopata ile demand, kinachosaidia ni kwamba anafika ofisini, anakuja anasema, bana, mbona mimi kiwanja changu jina lile ambalo mlibandika pale sio lenyewe. Kwa hiyo inatusaidia kuisha kumbukumbu kwa ajili ya uhakiki kama alivyokuwa amesema kamishna msaidizi. Lakini cha pili, inatusaidia kujua hali ya uendelezaji, kwa sababu tulikuwa tunasambaza aina mbili za nyaraka. Moja ni hiyo demand kwa maana ya ilani ya kulipa kodi, lakini tulikuwa tunasambaza na dodoso la uhakiki. Kwa hiyo dodoso la uhakiki, mojawapo ya element ambayo inatusaidia ni kujua hali ya uendelezaji wa kiwanja husika, kwa sababu mimi katika mkoa wa Morogoro ni mojawapo ya mikoa ambayo ina uvamizi mkubwa sana wa ardhi, kwa maana ya kuna utapeli mkubwa. Sasa na nini kimechangiwa hivyo? Kimechangiwa hivyo, moja ni kwa sababu mkoa wa Morogoro uko karibu sana na Dodoma, lakini mbili uko karibu pia na Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuko katikati kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano kipindi kile. Kwa hiyo sasa nia yetu sasa hivi sisi ni kwenda mbele zaidi kwenye vile viwanja ambavyo havijaendelezwa, kuhakikisha kwamba tunatuma ilani la kusudiwa kufuta ili kuwataka sasa wale wananchi waweze kuendeleza viwanja vyao. Tuna viwanja essentially vya miaka ya 90, 2000, lakini hakuna uendelezaji wowote. Kwa hiyo zile fomu au zoezi hili ambalo limeanzishwa na wizara linatusaidia katika kuhakikisha kwamba miliki ambazo zilikuwa zijaendelezwa basi zinaendelezwa Na kama hazijaendelezwa basi tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini baada ya kumaliza zoezi la kwanza la usambazaji, of course tunategemea kwanza, tumekuwa na turnover kubwa ya wananchi kulipa kodi. Ukifika sasa hivi kwenye madawati yetu yale ya kukusanyia kodi, wananchi ni wengi sana wanalipa. Lakini tunatarajia kwamba baada ya muda kupita, kwa maana siku 14 zimepita, tutaanza kusambaza summons kwa ajili ya kuwakumbusha wale wananchi kwa njia ya kuwapeleka mahakamani. Hiyo ndio awamu ya pili. Lakini kama ilivyo katibu mkuu alielekeza wiki mbili zilizopita, wale wananchi wote ambao viwanja vyao vimepimwa, nadhani kamishna msaidizi pia amelizungumzia, wale ambao viwanja vyao vyote vimepimwa na kwa mujibu wa sheria, marekebisho ya sheria yaliyofanyika katika fungu la 24 na 33 ambayo yanaelekeza mtu yoyote ambaye amepimwa kiwanja chake ndani ya siku 90 au amemilikishwa, au vile viwanja ambavyo vilipimwa kabla ya sheria mpya, kwa maana ya marekebisho ya sheria hayo, yani anatakiwa na yeye anapewa ample time ya siku 90 ili aweze kuwa amemilikishwa. Kwa hiyo sasa mpango wetu sisi ni kwenda kule chini, kwa maana kushusha madawati ya hao watoto wa chuo ambao wamemaliza, kushusha madawati kule chini ili kila mwananchi apewe invoice kule kule. Kitu ambacho tumekigundua, wananchi wengi wanakata tamaa ya kumilikishwa viwanja vyao kwa sababu anaomba leo, analipia, alafu anakaa miezi 6 hajapewa hatimiliki yake. Akienda anaambiwa njoo kesho, njoo kesho. Kwa hiyo anakata tamaa, anaamua kuacha. Kwa hiyo mpango wetu sisi ni kushusha huduma moja kwa moja kule chini kwenye kata kwa ajili ya kurahisisha huduma. Bahati nzuri kazi nyingi zimefanywa na makampuni haya ambayo walikuwa wanafanya urasimishaji. Kwa hiyo wanawajua kila mwananchi ambaye amepimwa kiwanja chake. Kwa hiyo sisi tutakachofanya tutadurufu nakala nyingi sana za deed plan, kwa maana zile ramani za hati, ili basi mwisho wa siku tuweze kuwasign wale vijana waweze kufika kule na kuandaa miliki. Kwa hiyo mwananchi itakuwa kazi yake tu ni kupewa invoice, alafu ndani ya siku 2 anaweza kuchukua hati yake. Shirikishi kinachotokea ni kwamba wizara imetoa mwongozo wa kuruhusu mtu au watu kujiunga pamoja wakakubaliana utaratibu, alafu then wakaingia mkataba na halmashauri ili halmashauri iweze kupima, alafu wanagawana viwanja. Kwa sisi kama wizara hatuna mkono wa moja kwa moja. Huwa kuna makubaliano kati ya wale wananchi wenye maeneo yao na makampuni ya upimaji au na halmashauri kwamba tunapima, sisi hatuna fedha, sisi wananchi hatuna fedha za kupanga na kupima. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wanakubaliana na halmashauri au makampuni kwamba nyie pimeni, sisi katika eneo langu tutagawana asilimia. Kwa hiyo wanakubaliana labda asilimia 40 kwa 60 in most cases. Asilimia 60 kwa 40. Ngapi kwa ngapi, kutokana na gharama za, kwa sababu kuna kuwepo na makubaliano, wanakaa zile pande mbili wanaelezana kwamba kwa nini unataka wewe uchukue asilimia 40, kwa nini unataka kuchukua asilimia 50. Wakitoleana ufafanuzi pale, sasa mwisho wa siku wanakubaliana kwamba katika eneo langu likitoka katika eneo langu ekari 5 kwa mfano, vikitoka viwanja 20, viwanja 5 vitabaki halmashauri, viwanja 15 vitabaki kwangu. Tunajua kwamba kumekuwepo na weaknesses ambazo zinatokea kwa baadhi ya hayo makampuni ambayo yanaingia mikataba na hao wananchi wenye maeneo au baadhi ya halmashauri. Unakuta zinakuwa na tamaa za kuuza viwanja mapema zaidi kabla ya kumuonyesha mwananchi vile viwanja vyake. Hizo ni weakness ambazo sisi kama makamishna wa mkoa ndio wajibu wetu tumekuwa tukizicontain, kuhakikisha kwamba, au wizara imekuwa icontain kuhakikisha kwamba mwananchi anaonyeshwa kwanza viwanja vya kwake, afu vinavyobaki sasa ndio halmashauri au kampuni aliyoingia nao mkataba iweze ya ndio inakuwa inaweza kuviingiza sokoni. Nitaka nielezee hilo kwa sababu kidogo